Maimam, masheikh, wachungaji pamoja na ndugu wananchi wa Mombasa na Pwani, hamjambo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kipekee. Tuje hapa Mombasa tutoe shukrani zetu katika ibada hii maalum ya shukrani. Tuko na sababu tele kuwa na ibada hii maalum ya shukrani hapa Mombasa vile tumefanya kwingine. Tuchukue nafasi hii tumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya uongozi. Katika uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita, kuna mambo mawili muhimu yalifanyika. Ya kwanza, actually ni mambo matatu muhimu yalifanyika. Sio yale mnafikiria, lakini ni matatu pia. Ya kwanza, watu wengi walihofia sana kwamba vile imefanyika wakati mwingine pengine kutakuwa na fujo katika taifa letu, lakini Mungu alitufanyisha uchaguzi na ukawa ni uchaguzi wa amani. Tunamshukuru Mungu. Ya pili, kama vile ilivyofanyika pale mbeleni, kama vile ilivyo desturi ya siasa yetu kwa muda mrefu, mambo ya ukabila, sehemu na kubaguana, Mungu alitujalia katika uchaguzi huu ikawa ni uchaguzi ambayo iliondoa kabisa ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Wale wa mrengo wa Kenya Kwanza walipigiwa kura na Wakenya kutoka sehemu zote. Wale wa mrengo wa Azimio walipigiwa kura na Wakenya kutoka pande zote. Ikawa mashindano pale sio ya ukabila, ikawa mashindano ni ya sera. Na tunamshukuru Mungu. Na jambo la tatu ambalo lilifanyika katika uchaguzi huo ni kwamba Mungu alituwezesha kujua ya kwamba uongozi, vile Biblia inavyotufundisha, uongozi ni Mungu mwenyewe anaamua. Yule yeyote aliyechaguliwa kutoka MCA, wabunge, magavana, senator na mimi kama rais, tumechaguliwa kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Sio uwezo wa binadamu, sio ukarabati wa system, sio ujanja wa deep state, ni Mungu ndio kuamua. Na tunamshukuru Mungu. So in this election, I say it was an election with a difference. God demonstrated to us that as a country, we are very proud as the people of Kenya that we had a peaceful election. We had an election that dealt a very big blow to ethnicity, and we had an election that affirmed the position of the people of Kenya as the ultimate decision makers of how our country is governed, which leaders are elected. It is the people of Kenya and God who made this decision. Na ndio tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Tunasema asante sana, mimi kwa niaba yangu binafsi na sote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa, wote sisi kutoka vyama vyote tunawashukuru wananchi wa Kenya kwa kutupatia nafasi ya uongozi, na mimi nataka niwahakikishie kwamba Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa bila ya kujali vyama, bila ya kujali mirengo. Sisi wote sasa ni ndugu moja, viongozi wa taifa moja, nchi yenye iko na destiny moja ya taifa letu la Kenya. And I want to assure the people of Mombasa, the people of Coast Province, that we are going to work with all the leaders for the benefit of the people of this region and for the benefit of the people of Kenya. And as I have said before, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya kabila ama chama. Tutashirikisha wananchi wote, tutafanya kazi na viongozi wote, kwa sababu hivyo ndivyo katiba ya Kenya inatuamurisha na hivyo ndivyo pia mapenzi ya Mungu. That's what we are going to do. Na ndio sababu nawashukuru hawa maaskofu na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu waliotunenea maneno ya wazi. Askofu Mwaura amesema, nimepata mafunzo ya ajabu leo. I must confess, I have never seen it the way Bishop Mwaura has put it today. Whoever said life is a journey in learning said the truth, because today I have learned many things. Nimejaribu kusoma soma. Nimejaribu kusoma soma, niko na madigrii kadhaa, lakini hapa pia nimepata mafunzo. Kwa sababu askofu ametufafanulia kwamba kumbe ahadi kutimia inahitaji subra. Naona sababu kumbe tunasumbuka sana kwa sababu hatujaelewa vizuri. Tunataka mambo yawe leo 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 leo, haraka haraka, hivyo hivyo. Lakini tumefundishwa hapa na viongozi hawa wetu wa dini, wametuambia vile ahadi zote tunatimia. Nafikiri hata sisi kama viongozi za zingine tunatoa ahadi lakini hatujapangia vile itangojewa. So ndio tunakuwa tunapata matatizo upande moja kama viongozi kuzitimiza, upande mwingine kwa wananchi wakingojea zitimie. So umetusaidia, hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Saa zingine hata mimi nauliza mbona hii ahadi imechukua muda mrefu? Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko kungoja hapa katikati. So tutaendelea vile umetufundisha na vile umetuwasia ili sote tuweze kutimiza malengo yetu kama taifa kwa kuyafuatilia yale mipango yetu yote, tukiongeza na kule ndani tukichanganya na subra, ndio malengo yetu, mipango yetu yaweze kutimia kwa mpango, kwa mapenzi ya Mungu na kwa makadirio ya vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Najua pengine mnashangaa sana leo kwamba sisi wanasiasa tunakaa kama tuko na nidhamu. Kawaida mkutano kama huu, kila tunataka MC aongee, nani anataka kuongea, kila mtu anataka kuongea. Hata na sisi tumeanza kupata nidhamu. Vile tumeona nyinyi mko hapa wengi, lakini wawili watatu wenu ndio wametuzungumzia, na sisi tuko wengi, tumeamua hata na sisi tutapunguza wale wataongea, tukifuata taratibu yenu, kwa sababu hata na sisi tunataka tujipange. Na mimi kama ingekuwa vile tuko na askofu mkuu pande huo, Kwa hii siasa mimi ndio ningekuwa askofu mkuu kama ingekuwa ni kupangwa, na ndio sababu najaribu pia kuwapanga hawa watu wangu wa siasa tuwe pia na kiasi. So ndio unaona vile tumejipanga hapa. Tunatambua ya kwamba ibada hii ni ibada ya shukurani. Sisi tuko na nafasi ya kutosha ya kusema mambo yetu ya siasa, na hata tumechukua muda leo asubuhi, tumeketi chini kwa masaa 3.5 na viongozi hawa. Tumezungumzia mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na tumekubaliana tutatafuta nafasi nyingine tena, kwa sababu sote tunakubaliana ya kwamba kwa pamoja, vile umesema Bishop, in one accord. Umesema mambo mawili muhimu, umesema subra na umesema umoja. So pia tumekubaliana hapa lazima tuongee tukiwa pamoja, na vile nimesema, vile nimeahidi Wakenya, we are going to work together with all leaders. Leo tumekuwa na mkutano na governors wote na mabunge wote waliokuja, kwa sababu pia na sisi tunatafuta hiyo umoja, one accord, ndio tuweze kutimiza malengo ya taifa letu. Tumezungumza mambo kadhaa.